Uhali gani mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 10 ikiwa msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 07 43217 523. Bila kusahau mtunzi ni mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 07 1444 3433. Simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti na Leila Timboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331. Mpenzi msikilizaji, hizi simulizi zinaletwa kwako kwa minajili ya kujifunza. Kwa hiyo kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa kusikiliza simulizi ama kusoma, basi unaweza ukawa unapunguza changamoto nyingi katika maisha yako, kwa sababu mfumo mzima ambao wewe unaenda nao leo kuna watu ambao walishaupita jana. Kwa hiyo unapopata kusikiliza ama kusoma simulizi mbalimbali, basi unapata kujua kwamba hii sehemu niliyopo naweza kuvuka vipi, hapa nilipo naweza kupapita vipi, haya mapito naweza kuyaacha vipi, Haya majaribu nitayavuka vipi, kupitia nini? Yale ambayo waliyafanya wenzako jana wakakusimulia wewe. Kwa hiyo hata kama na wewe una mkasa wako unahitaji watu wajifunze, basi unaweza kuwasiliana na waandishi wetu. Kuna Zuberi Maruma, kuna Dada Tuganile, kuna waandishi wengi tu. Simulizi Club unaweza kumpigia Braz George, Ian Mosenya. Unaweza kupitia humo kwenye kurasa zetu na ukachukua namba za waandishi, basi ukawasiliana nao ukawapa mikasa yako wa Simulizi Club, na sisi tukaileta hapa kwa njia ya sauti ili wengine pia wafanye nini, wajifunze. Basi karibu ili nikujuze kule kwa watoto wa Madam Rose nini kilitokea nyumbani kwa Madam Rose, ilikuwaje kule kwa mganga kuna nini, kule kwa dada Neema kipi kilijiri. Mara mwisho tuliona pale Ashura alikuwa amedondoka na Madam Rose alikuwa amemwambia nani Salome kwamba awape watoto pesa wakanunue biskuti, bila kujua kwamba aliyekula iko chakula chenye sumu au alokula ile sumu alokusudia ni yeye Ashura. Kwa Madam Rose alikuwa mtegoni. Nini kilijiri mpenzi msikilizaji? Karibu hapa, ungana nami pamoja ili nipate kukupa mwendelezo. Mimi ndo nitakujuza kipi kilijiri. Karibu. Wale watoto baada ya kupewa pesa walikwenda kununua pipi, na kwa vile walipenda sana michezo hakuanza kurudi nyumbani. Na hiyo hela ambayo aliwapatia wale watoto yeye Salome aliipata kwa mama yake ambayo aliiacha kwa ajili ya mboga jioni. Salome alirudi tena chumbani kwa Ashura na kuanza kupekua begi lake, ila alikuta nguo zake zote Ashura zimepangwa vizuri na vitambulisho vya Ashura alivikuta. Na kushangaa sana hadi vitambulisho vimeandikwa Ashura, kumbe sio jina lake. Wakati anapekua zaidi alikutana na pochi yenye hela. Alipozihesabu zile hela zilikuwa 3,700,000. Mbona huyu kila siku anasemaga hana hela jamani? Alipopekua vizuri akaona kijitabu kimeandikwa namba za simu, alafu kiliandikwa namba ya siri ya kutolea kwenye simu, alafu kilikuwa na namba zenye maelezo. Hawa watu nitakaowatumia kupoteza ushahidi. Kidogo Salome alishtuka. Ila swala la kukuta namba za siri kwenye kile kitabu kilimfurahisha sana, kwani aliona kila kitu kimetimia sasa. Akatoa zile hela, atakuwa na hela ya kutosha. Akaona akitoa zile hela atakuwa na hela ya kutosha. Alipojaribisha ile namba kwenye simu, aangalie tu salio lililopo kwenye simu, akakutana kuna 10,050,000. Kiukweli Salome alishangaa, milioni 10 kwenye simu? Kumbe walikuwa wanaishi na PDG humu ndani bila kujua. Akaona ni vyema hiyo hela kabla ya kuitoa ifanyie maarifa ya kuihamisha kwenye simu nyingine.
alafu ndo aitoe kwa wakati anaotaka yeye. Ila kwa muda ule akafanya namna ya kuweza kuzima ile swala la Ashura. Hivyo akatoa ile hela, akatoka na kwenda kununua viroba vikubwa, akaweza kumtumbukiza mtu, na alifanya kazi ile mwenyewe, alimtumbukiza Ashura kwenye vile viroba, alafu akavifunga kwa juu, akamviringisha na mashuka, akamtumbukiza kwenye kiroba kingine. Alafu zile namba alizozikuta kwenye kitabu cha Ashura ambacho alikuwa ameandika historia zao, akawasiliana nao kwa njia ya ujumbe kwa kutumia simu ya Ashura, kisha akaelekeza pale kwao na mahali alipoweka huo mzigo, kwani alikuwa amemburuza hadi sebleni. Alafu yeye akatoka kwenda kutafuta simu nyingine na laini nyingine ya kutumia. Kwa kutumia zile hela zilizokuwa kwenye begi la Ashura, akaenda kutafuta simu nyingine ya kutumia na pamoja na kuchonga line. Hakuwa na wasiwasi na wadogo zake, kwani wale huwa wanarudi nyumbani mpaka watafutwe au kuitwa. Ila alitumia ujanja wa kujificha sehemu hadi wale vijana walipofika na kutoa ule mwili, kupakia kwenye gari na kutokomea hapo. Kisha akarudi tena. Akarudi kwao, akafunga milango, alafu akatoka. Rose alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, kwani wakati huo hata akasahau kila kilichomtokea, kwani mambo yote yalikuwa yamefutwa na kifo cha mtu mmoja tu, na sio kifo kingine, kifo cha Salome. Kwa kweli furaha yake ilikuwa maradufu. Akaenda kwa mumewe na kumwambia, leo nataka nipike mwenyewe, sema nikupikie chakula gani? Akamwambia, mke wangu, leo umefurahi nini jamani? Akamwambia, wewe sema tu unataka chakula gani? Mwanaume akamwambia, nipikie chochote. Akaenda jikoni na kumuita Ana. Kisha akamwambia Ana, mwanangu, dadako si umwachie tu mdomo. Mama hapana. Hawezi, huyu ataropoka tu. Ameshajifunza mwanangu. Alafu leo nina furaha sana, mwachie bado. Furaha nini mama? Yule mtoto alikuwa ananisumbua kichwa changu siku zote, kila nilipojaribu kummaliza ilishindikana. Hadi kuamua kutafuta mtu wa kunisaidia, ila leo naongea habari nyingine kabisa kwa furaha. Yule mtoto amekufa. He, mama, kweli hiyo ni habari njema. Tena habari njema haswa. Sasa sikia mwanangu, chukua simu yangu ile, utoe hela benki, alafu utume kwa namba ya Ashura. Mtumie milioni 5. Nataka atulie kabisa huko alipoenda. Sawa mama. Ilionyesha hii ni habari njema pia kwa Ana, ilimfurahisha sana. Kwa hiyo akaenda kuchukua simu ya mama yake na kufanya hivyo. Ana alikuwa ndio mtoto pekee aliyejua siri ya mama yake. Hata namba zake za siri zote alimwambia mwanae huyo. Alipomaliza alimfuata tena mama yake na kumwambia, mama, tayari nimemtumia. Sawa mwanangu, mtumie na meseji kuwa nimemtumia hela nyingine. Maana najua kuongea kwa sauti hawezi kwa sababu hili tukio ni kubwa. Sawa mama. Ana alituma ujumbe kwenye namba za Ashura na baada ya muda huu ujumbe ukajibiwa. Nimeipata, asante sana dada. Sasa hivi ndio niko njiani. Naelekea kule kijijini, nishafuta ushahidi wote. Yaani hawawezi kujua Salome ametokomea wapi au amefia wapi. Maana nimewaagiza vijana watokomeze mwili wake kabisa. Kwa hiyo hakuna ushahidi na mimi nimeondoka kabisa. Ana alimsomea mama yake ambaye kwa hakika alikuwa na furaha zaidi. Kisha akachukua simu ile kwa Ana na kuwapigia vijana ambao yeye alikuwa anawafahamu. Vipi, mmeshafanya kazi ya Ashura? Tushamaliza bi mkubwa, si unajua si hatucheleweshagi. Sasa mmemtupia wapi? Kwenye mapango huko. Yaani hawezi kuonekana kamwe. Kama kuna watu wataenda huko ni miaka ijayo, sio miaka ya leo. Basi watakuta mifupa tu. Ila Ashura ni jasiri sana. Kwa tumekuta amemfunga mwenyewe kabisa. Sawa. Sasa amewalipa? Bado, amesema kwa yuko safarini. Basi msimdai yeye hela, nitawatumia sasa hivi. Kisha Rose akakata ile simu huku akiwa na furaha zaidi, akawatumia wale vijana hela. Kwa kweli siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwake. Salome aliamua kufanya jambo moja tu la akili sana. Alitafuta dalali siku hiyo hiyo na kuulizia kuhusu nyumba. Kwa kweli ilipatikana, yani maisha ukiwa na hela mkononi mambo mengi yanawezekana. Ila kama huna hela kila kitu kitakushinda. Hilo liamini mpenzi msikilizaji. Kama hauna hela kila kitu kwako kigumu.
Lakini ukiwa na pesa kila kitu kinawezekana. Japo utu sio pesa, lakini ukiwa na pesa basi vinaweza kuwezekana vitu vingi. Salome alilipia ile nyumba walioipata, kisha akatafuta vijana wa usafiri. Salome alipia ile nyumba walioipata, kisha akatafuta vijana na usafiri wa kuanza kusafirisha vitu kwenye nyumba mpya. Kisha akaita wadogo zake na kwenda nao huko kupya huko. Walipofika walikuwa wakishangaa shangaa tu. Dada, tumehamia kwingine, mama mdogo na mama ako wapi? Mama atakuja. Ila mama mdogo akagoma kuja huko. Jamani dada, mwambie mama mdogo aje. Mwingine akasema hivyo. Ila bora agome kuja, yule mama mdogo mimi simpendagi kama nini. We Joni, usiwe hivi bwana. Mama ametufundisha upendo, sawa? Hata kama tumefundishwa upendo na mama, ila sikagoma mwenyewe, akiendelea kugoma da Salome achana naye, aje mama tu. Sawa sawa mdogo wangu John, wewe ndo kidume, achana na Jose huyu. Ajifanya mlokole. Basi Salome aliwacha pale wadogo zake na kwenda kumalizia vitu kwenye nyumba yao. Alafu alitafuta watu wa kuwapangia vitu vyao ndani. Yote hayo yaliwezekana kwa sababu ya kitu kimoja tu, ilikuwa ni nguvu ya pesa. Walipomaliza kupanga, alirudi pale kwenye nyumba yao ya zamani na kuacha wadogo zake kwenye nyumba mpya. Alienda kwa lengo la kumsubiri mama yake, kwani usiku tayari ulikuwa umeingia. Kwenye mida ya saa 2 hivi, Neema alirudi na kuingia ndani. Alikuta nyumba nyeupe, hakuna kitu ndani. Alipatwa na mashaka na kuhisi labda ameibiwa. Wakati anataka kutoka ili akaulize majirani, ndipo akakutana na Salome. Imekuwaje mwanangu? Mbona sielewi? Tumehama mama. Tumehama? Tumehama kivipi? Mbona sikuelewi? Yaani elewa tu kuwa tumehama mama. Hapa nimekuja tu kukufuata ili twende kwenye nyumba mpya. Tumehamaje wakati hapa kodi yake haijaisha? Mama, mbona unakuwa mbishi hivyo? Nenda tu kazungumze na mwenye nyumba, mkabidhi funguo, atafute mpangaji mwingine, si tumehama. Wengine wote wapo huko kwenye nyumba mpya. Kiukweli Neema alishindwa kuelewa kabisa kile kitendo cha kuhama ghafla vile. Alafu Salome anamwambia akakabidhi funguo. Hapana, siwezi kukabidhi funguo wakati sijui tulipohamia. Ina maana mama uniamini mimi? Nakuamini vizuri mwanangu, ila kwa hili unanichanganya sana. Mama, tulikohamia ni mbali. Funguo tu twende ukaikabidhi leo leo. Kwa vile Neema alimwamini sana binti yake, ikabidi aongozane naye mpaka kwa mwenye nyumba na kumkabidhi funguo. Mbona mkusema jamani kama mnahama? Alafu mbona ni haraka haraka? Nisameheni mimi jamani, ila mambo ni ya Salome na mdogo wangu Ashura. Hata sijui amefikiria nini, ila ndio hivyo tumehama. Neema aliwaaga pale kisha akaondoka na mwanae kuelekea huko kupya alikohamia. Walifika kwenye mida saa 4 usiku, hata wakawakuta wale wadogo zake Salome wamelala kwenye viti. Jamani, mmewachosha watoto na kwa mama kwenu. Hivyo wamekula kweli hao? Ashura! Ashura! Neema alijikuta akimuita Ashura, kwani alitaka yeye ndio amjibu yote. Kwani yeye ndo mtu mzima na atakuwa anajua mambo mengi sana. Salome alimwangalia mama yake na kumwambia Ashura hayupo. Wewe, si ukataweza kumuita mamako mdogo Ashura? Haya, yupo kaenda wapi? Kuna mahali ameenda, alisema atarudi kesho. Sasa na kuhamia hapa, nani ametoa hilo wazo? Ni yeye. Tena ametusaidia naye kuja hadi hapa, ila baada ya kupanga kila kitu kaniaga na kuondoka. Wakati huo mimi nilikuja kukufuata wewe huko, alafu yeye alikuwa ameondoka. Sasa watoto wamekula hao. Ndio, walinunuliwa chipsi, wamekula, hata weza kwako zipo. Akaenda kumletea mama yake ambaye alikula bila kuhoji zaidi, kwani njaa ilikuwa inamuuma. Kisha akaenda kumuonyesha chumba cha kulala, sababu alikuwa amechoka sana. Akasema ile nyumba ataiangalia vizuri kesho yake. Salome akawachukua na wadogo zake akawapeleka chumbani kulala. Kisha yeye alienda chumbani. Hiyo nyumba ilikuwa na vyumba vitatu vya kulala kama ile waliokuwa wanakaa mwanzo, ila hii ilikuwa nzuri zaidi. Neema alilala fofofo kutokana na uchovu aliokuwa nao wa siku hiyo, kitu kilichomfanya ashindwe hata kuhoji vizuri kuhusu ile nyumba na wazo la kuhama Ila kulipokucha alichukua simu yake akashtushwa na ujumbe kutoka kwa Ashura. Dada, samahani, najua utakuwa umefadhaika sana kwa kutonikuta, ila mimi lengo langu lilikuwa ni kuona dada yangu naishi kwenye mazingira safi na mazuri. Hiyo nyumba nimelipa kodi ya mwaka mzima, kwa hiyo usishangae kabisa dada yangu. Mimi nimeamua kurudi kijijini kwetu kwa ndugu zangu, nimewakumbuka sana. Na huko mjini sitarudi tena, wala usihangaike kunitafuta dada yangu. Alafu huku mtandao unasumbua sana, kwa mara nyingi nitakuwa sipatikani kwenye simu. Usihangaike kumuuliza Salome, hajui chochote kuhusu kuondoka kwangu. Kwani ningemwambia ukweli kama naondoka, angelia. Ndio maana nimeondoka kimya kimya. Nawapenda sana tena sana. Hata msiwe na wasiwasi na mimi, nipo salama kabisa. Neema alisoma ule ujumbe mara mbili mbili, ila alishindwa hata aanzie wapi kuhoji, ukizingatia kashaambiwa hata Salome hajui chochote na asimuulize. Kwa kweli alibaki kimya tu akitazama ile nyumba, kisha akatoka na kwenda kuitazama vizuri zaidi. Wakati ameenda kwenye kile chumba kukagua, aliingia kwenye chumba alicholala watoto wake mapacha na kuwaona bado amelala. Kwa kweli aliuthaminisha uzuri wa ile nyumba. Kisha akaingia chumba anacholala Salome. Tena aliingia bila hodi. Alimuona Salome amesimama hivi akiwa amempa mgongo. Ila Neema alishtuka na kujikuta akisema kwa mshtuko, "Ah, Moza!" Salome aligeuka na kumwangalia vizuri mama yake, lakini Neema alijikuta akianguka chini. Kisha akamwambia kwa sauti ya upole, "Mama, una nini jamani?" Mungu wangu, yani Salome alivyosimama pale, nimekuona kama Moza, alafu pogeuka, yani sura ya Moza ikanijia kabisa. Nilichanganyikiwa kabisa, maana Moza ishakufa. Mama, una mawazo sana, mi mwanao Salome, yani hata usiwe na mashaka. Sasa mimi nawezaje tena kuwa Moza jamani? Hapana mwanangu, nahisi ni utu uzima huo. Neema akapumua sasa, hata jambo la kuongea alilokuwa nalo lilipotea kabisa, kwani miguu yake yote iliisha nguvu, maana ilikuwa inatetemeka kwa hali ya juu. Ikabidi Salome amsaidie Neema kuinuka pale, kisha akampeleka sebleni ambapo alikuwa kimya kabisa, akionekana kutafakari jambo fulani. Muda kidogo wadogo zake Salome waliamka na kutoka pia, kisha akamsalimia mama yao na dada yao. Baada ya salamu walianza kuongea John. Yaani leo nimelala usingizi wa raha kweli. Salome akamuuliza mdogo wake, umelala usingizi wa raha? Hebu tudokeze kivipi? Yaani kule tulipokuwa tunakaa zamani, mindoo yote ya maji chumbani kwetu, ila leo tumelala chumba cheupe kwenye kitanda chetu tu. Mama yao naye akawaambia, kumbe yale mandoo yalikuwa na wakera eh? Natakiwa kuzoea maisha yote. Kisha Salome akamwangalia mama yake na kumwambia, mama, unajua watoto sasa wamekuwa, wanatakiwa waende shule. Natambua hilo mwanangu, ila hela kwa sasa sina. Sasa mama, ila nitafanya jambo, wataenda shule. Hawa wamekuwa sasa. Utafanya jambo gani wewe? Utapata wapi hela? Mama tulia tu, hela mimi nitapata. Kisha Salome akawachukua wadogo zake ili akawaandalie chai. Kwa kweli Neema alikuwa akimshangaa tu mwanae cha uvivu alivyokuwa siku hizi. Tukirudi nyumbani kwa Madam Rose, siku hiyo aliruhusu watoto wake wote kutoka, pia alimruhusu Patrick kutoka, kwani alikuwa na furaha sana. Kasoro kwa Sara tu ambaye hakuweza kuongea, ndio alikaa ndani kama mwali hivi. Kwa upande mwingine wa moyo wake alimhurumia sana mwanae Sara. Kwa upande mwingine aliona ni vyema apate adabu kidogo, kwa sababu ni yeye alivuruga mwenendo mzima wa mazishi ya Moza. Hakutaka mtu yoyote kwenda nyumbani, ila Sara sababu ya kiburi chake akaenda. Akiwa ametulia zake sebleni, huku Sara naye yuko sebleni akiangalia TV, ila kuongea tu ndo alikuwa haongei. Mara ujumbe mfupi ukaingia kwenye simu ya Rose. Alipoangalia ulikuwa unatoka kwa Ashura. Dada, niongezee hela kidogo, alafu huku mtandao unasumbua sana. Nitakuwa sipatikani kabisa, ukiniongezea hiyo hela sitakusumbua tena. Rose asikika akasema, huyu naye ameshaanza kufanya kitega uchumi sasa. Namtumia hiyo hela, bora asipatikane kabisa, maana sasa anaanza kuniudhi. Mihela yote nilikuwa nampa, alafu saizi Kikazi chenyewe kidogo kaichelewesha hadi leo, alafu anaanza kunichukulia chukulia hela tu kila muda. Sara alikuwa akimsikia mama yake tu huku akitamani kumuuliza kitu ila alishindwa. Basi Rose akatuma hela na kumwandikia ujumbe. Nimekutumia milioni 5 nyingine, najua itakusaidia. Na wewe kuwa makini huko, utafute biashara ufanye, maana kazi yangu huku mjini ushaimaliza. Alipotuma kidogo tu akajibiwa ule ujumbe. Asante dada, wala usijali, sitakusumbua tena dada yangu. Basi Rose akapumua sasa. Ila kila alipomwangalia mtoto wake alimuonea huruma sana. Muda mfupi akapata mgeni, alikuwa ni Omi. Rose alipomuona hakupendezeshwa naye wala nini, ila alimkaribisha tu kishingo upande. Basi Omi akamsalimia Sara pale. Ila Rose akajibu kwa niaba ya Sara. Anaumwa kifua huyo, sauti haitoki. Jamani, hata kidogo ya kunijibu tu. Hivi Kiswahili unaelewa wewe? Nishakwambia anaumwa kifua huyo. Sasa atakujibu nini? Sawa mama, ila ameshaenda hospitali. Kwa hiyo wewe ndio unayemjali sana, si ndio? Unajali afya yake kushinda mama yake mzazi aliyemzaa. Yaani nikae na mgonjwa mpaka muda huu nikisubiria ushauri wako tu. Naomba uondoke kwanza, sikupendagi wewe mtoto, unijui tu. Omi akaomba msamaha kisha akainuka na kuaga na kuondoka zake. Sara machozi alikuwa akimtoka tu. Mamake akamwangalia na kumwambia, sasa kinachokuuliza ni nini? Utafikiri mimi sikuhurumii vile. Mdomo wako ndo haukuhurumii. Ila mwanangu usijali, nitamwomba Ana akirudi akusamee mwanangu, sawa? Alafu Rose akainuka na kwenda chumbani kwake. Ila kile kitendo cha Rose kuinuka na kwenda chumbani, Sara naye aliinuka kutoka nje. Alipofika getini, mlinzi alimuuliza, "Madam vipi? Una shida na rafiki yako nikamkimbilie?" Sara akaitikia kwa kichwa tu, ila mlinzi akaelewa kuona akaitikia kwa kichwa, akajua ni kutokana na mapozi tu ya matajiri. Ila alitoka na bahati nzuri hakuwa amefika mbali. Naye Omi akasikia wito na kurudi ambapo Sara alitoka nje ili aweze kuzungumza na Omi japo kwa vitendo tu. Mpenzi msikilizaji, unadhani nini kilijiri? Omi atamwambia nini Sara? Sara ataweza kusema kama haongei? I say bado kuna noga sana. Usisite kuungana nami kwa mwendelezo zaidi. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331. Ulikuwa nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club, elimu na burudani. Karibu sana mpenzi msikilizaji, mimi nami utajifunza vingi sana kwa sababu waliopitia wenzetu jana ndio tunayapitia sisi leo. Kwa hiyo tunaposikiza mikasa yao tunapata sehemu ya kutokea ama njia ya kutokea, tunapata sehemu ya kutatua yale mapito yetu ambayo tunayapitia. Simulizi inazidi kunoga mpenzi msikilizaji. Nadhani kama hujafuatilia basi unaweza kufuata channel yetu Simulizi Club na kurasa zote tunapata kwa jina hilo hilo la Simulizi Club.